Wetu ambao wengi ni watu wenye taaluma zao, biashara zao na mambo mengine, lakini kile kidogo wanachokipata kutoka kwenye mifuko yao, kutoka kwenye mapato yao, kuamua kukiwekeza katika kutoa elimu ya usalama barabarani kwa wanafunzi, kwa raia wa Tanzania, kwa abiria wanapokuwa kwenye magari, na kuwapa elimu hiyo ili iweze kuwafaa katika maisha yao ya kila siku. Na katika kufanya hivyo, wakati mwingine huwa tunapata bahati ya kuandika miradi kuhusu mambo mbalimbali tunayoyafanya, na mmoja kati ya mradi tuliouasisi na kuuandaa ni mradi huu wa kutoa elimu kwa shule za msingi. Lakini pia tunatekeleza miradi mingine. Kuna mradi wa abiria paza sauti ambao ni mradi hata hapa Kilimanjaro tunafanya, ambapo mabalozi huamka asubuhi kwa kushirikiana na jeshi la polisi, kikosi cha traffic, na kwenda kwenye mabasi kabla ya kuondoka kutoa elimu ya usalama barabarani, ni namna gani ya kujikinga na ajali unapokuwa safarini. Kwa hiyo tunawajengea wananchi uwezo na ujasiri wa kupaza sauti pale inapohitajika, ili kuhakikisha kwamba dereva anakemewa pale anapokuwa anafanya mambo kinyume na taratibu za usalama barabarani. Sasa nini kilipelekea mradi huu? Kama mnavyofahamu, sijui kama mnafahamu kwamba kwa takwimu takribani watu 1,300,000 hufariki kila mwaka duniani kutokana na ajali za barabarani. Lakini sio hivyo, takribani watu milioni 40 hujeruhiwa kila mwaka kutokana na ajali za barabarani. Lakini ukiacha takwimu hizo, kati ya watu wanaofariki au wanaojeruhiwa, karibu 50% ni watu wasiomiliki magari, kwa maana ni waenda kwa miguu au watu wanaotumia vyombo vya moto kwa maana ya bodaboda au vyombo visivyo vya moto kwa maana ya baiskeli. Kwa hiyo kati ya watu wetu wanaopata ajali 50% si madereva, si wamiliki wa vyombo vya barabarani, bali ni watu wanaotumia barabara kama watumiaji wengine. Na kama tunavyofahamu, barabara zina mambo mengi, na barabara za Tanzania ni zaidi, kwa sababu barabara za Tanzania hazitumiwi na binadamu peke yake. Ukipita kwenye barabara za Tanzania utakuta kuna madereva wanatumia, waendesha bodaboda wanatumia, waendesha mikokoteni wanatumia, waendesha baiskeli wanatumia, wapo wanaotumia miguu yao kwenda, naita TZ.11. Lakini pia barabara zetu zinatumiwa na wanyama, wanapita punda, wanapita ng'ombe, wanapita kondoo, wanapita sungura na hata paka, si ndio? Kwa hiyo barabara zetu zina mambo mengi, na haya yote ili tuweze, watu wote hao wana haki ya kutumia barabara hizi kwa maana ya watu na wanyama. Sasa ni namna gani tutatumia barabara zetu kwa usalama ili kila anayetumia barabara atumie kwa ufasaha? Ni lazima tupeane elimu, elimu bora na elimu stahiki ya usalama barabarani. Basi wakati tunafikiria hayo, tuliona kuna umuhimu wa kufuata msemo wa Kiswahili unaosema samaki mkunje. Wanafunzi wanajua samaki mkunje angali mbichi. Kwa hiyo tuliona ni fursa sasa kuanza kupeleka elimu hii kwa wanafunzi wa shule za msingi na sekondari, kwa kuwa wao sio tu ni taifa la kesho, lakini pia tukiwajengea uelewa mapema, basi watakuja kuwa watumiaji wazuri wa barabara huko waendako. Na Mheshimiwa mgeni rasmi, wanafunzi wa shule hizi 12 wamepewa elimu ya kutosha ya usalama barabarani, na tunaamini watakwenda huko waendako baada ya kuhitimisha zoezi hili wamebobea, na utaweza kuona umahiri wao wakati watakapokuwa wanaenda kwenye fainali. Watakapokuwa wanaenda kwenye fainali ni wawakilishi tu, lakini tunaamini wanafunzi wote waliopatiwa elimu hii chini ya usimamizi wa Afande Zauda ni wanafunzi waliobobea, na wao watakuwa mabalozi wazuri wa usalama barabarani, si ndio wanafunzi? Basi muhakikishe kwamba elimu hii mliyoipata mnawapa na wenzenu, lakini pia mnawapatia watu wote wanaozunguka, kwa maana ya wazazi, walezi na ndugu mbalimbali mnaokutana nao.
Pia na shuleni. Ndugu mgeni rasmi, tulichagua mkoa wa Kilimanjaro kwa sababu tunaona jitihada kabla hata sisi hatujaanza ya Jeshi la Polisi, hasa kikosi cha usalama barabarani mkoa wa Kilimanjaro katika kutoa elimu ya usalama barabarani. Najua Afande Sauda hakutaka kujipigia debe, lakini ni kati ya mikoa michache sana ambao wana kipindi cha redio cha usalama barabarani kila siku katika redio zetu za mkoa wa Kilimanjaro. Haijawahi. Mimi nakaa kwenye, kwa sababu tunafanya mikoa yote, hakuna taasisi ndani ya jeshi la polisi wala taasisi ndani ya taasisi za kiserikali yenye kipindi kila siku cha usalama barabarani, na kwa kuwa na walimu waliobobea, walimu watu. Kwa hiyo tuliona tunahitaji kuongeza nguvu baada ya kupata ufadhili kidogo kutoka kwa wenzetu wa Foundation for Civil Society. Mheshimiwa mgeni rasmi, tulichagua shule 12 za mkoa wa Kilimanjaro, lakini mradi huu wa elimu kwa wanafunzi tunaotekeleza kwenye shule nyingine 10 za mkoa wa Pwani. Kwa hiyo tuna mikoa miwili ambayo tunafanya shughuli hii kwa nia ya kufanya kama majaribio, kuangalia ni kwa namna gani tunaweza kuwabadili mwenendo na tabia ya wanafunzi wetu wakawa watumiaji bora wa usalama barabarani. Kwa hiyo Mheshimiwa mgeni rasmi, kilichoko hapa leo ni hitimisho la zoezi la elimu ya usalama barabarani kwa mfumo rasmi wa kufundishwa, lakini pia tulisema sisi tunachofanya ni kuweka mwanga, ni kuanzisha njia. Tunatumaini sasa jeshi la polisi kwa maana ya ofisi yako afande RPC kushirikiana na wasaidizi wako wa kikosi cha usalama barabarani kuhakikisha kwamba zoezi hili linakuwa endelevu. Tunaweza tusiwe na fund la kulipeleka, lakini kwa falsafa ile ile ya kujitolea, kwa falsafa ile ile ya polisi jamii, ni muhimu zoezi hili tukaliongeza na kuhakikisha linafika kwenye shule mbalimbali, kwa kuwa kinachohitajika sana sana ni rasilimali ndogo tu, kwa sababu watu tunao, askari wapo, lakini pia kama kukosekana askari kuna walimu kutoka kwenye hizi shule 12 ambao nao wameshiriki, wana uwezo, wanajua pia na falsafa ya kupeleka elimu kwa wanafunzi. Tunaweza tukawatumia hawa kwa kushirikiana na jeshi la polisi kuhakikisha kwamba elimu hii sasa tunaisambaza kwa watu wengine. Ni muhimu kutambua kwamba elimu ya usalama barabarani ni mojawapo ya matakwa ya sera ya elimu Tanzania. Kwa sababu sera ya elimu Tanzania inasema mwanafunzi kuanzia darasa la 3 mpaka la 7 kwenye somo la uraia ni lazima apewe elimu kuhusu usalama barabarani kwa mujibu wa mtaala. Sasa ni nani ambaye ni custodian wa elimu sahihi na bora ya usalama barabarani kwa wanafunzi? Je, ni walimu au jeshi la polisi, kikosi cha usalama barabarani kwa kushirikiana na wadau wao? Kwa hiyo tunatoa fursa, tunatoa wito kwa wenzetu wa polisi mkoa wa Kilimanjaro kuliwekea hili katika mojawapo ya malengo yake ili elimu hii iweze kukidhi matakwa ya mtaala wa elimu Tanzania, ili watoto wetu baada ya muda mfupi watakapomaliza elimu ya msingi wasiweze kuwa na changamoto ya kuvuka au kutumia barabara. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa mgeni rasmi, sisi tuseme asante sana kwa Polisi Tanzania, lakini Polisi Tanzania mkoa wa Kilimanjaro kwa kazi kubwa waliofanya na kwa maandalizi bora ya sherehe au fainali hii inayofanyika leo. Sisi kama RSA Tanzania tutakuwa pamoja nanyi kuhakikisha kwamba shughuli hii inaendelea, na tuko kwenye majadiliano na wenzetu wa Foundation for Civil Society kuangalia ni kwa namna gani tunaweza tukaboresha mradi huu kuweza kufikia shule nyingi zaidi hapa Kilimanjaro, lakini pia na mikoa mbalimbali. Lakini kipekee kabisa niwapongeze wenzetu wenye shule especially Afande RTO kwa kuamua kwa makusudi kuongeza shule ya watoto wenye mahitaji maalum kama mojawapo ya shule zenye mradi. Kikawaida hawa huwa tunawasahau, lakini tumeweza kushirikiana nao na wanaweza kupata elimu ya usalama barabarani kwa njia ya alama kwa wale wasio na uelewa Wenye ulemavu wa kutoweza kutambua elimu hii kwa njia ya kawaida. Kwa hiyo hili tumeliona nalo linawezekana, na tutahakikisha huko tunakoendelea elimu hii ya usalama barabarani inawafikia wao zaidi, kwa kuwa wao wana mahitaji maalum zaidi ya hawa ambao wasio na ulemavu. Wao wapo wengine ambao hawaoni, wapo wengine ambao hawaoni, wapo wengine ambao hawasikii, lakini kuna ambao hawaoni na kusikia, lakini kuna ambao wana ulemavu wa miguu na ni lazima tuwalinde hasa wanapokuwa barabarani, kwa sababu wengi hawawezi kusikia honi, wengi hawawezi kuvuka kwenye vivuko au kuvuka barabara kwa haraka kwa sababu ya ulemavu walionao, na hawa wanahitaji usaidizi. Sisi kama RSA tumeona kwamba hili linawezekana, na nafikiri tumejifunza sana, na tutahakikisha sasa tunaliwekea maanani swala la usalama barabarani kwa watu walio na ulemavu wa viungo.